Alhamdulillahi ala na'mai wa jamili alai, wa sallallahu ala khatami anbiyai wa sayyidi awliyai wa ala alihi hamilina liwai wa sahbihi as-sadiqina fi walai wa man tabi'ahum ila yawmi liqai. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayri nadhirina inah, walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Wama lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupa siha na nguvu ya kuweza kuendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo tuko katika saumu ya pili, huku tukikumbushana kwa ajili ya kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoambiwa, shahrun bihi taswifu nufusu min al-adha bitilawati al-Qur'ani wad-da'awat. Ni mwezi ambao kwamba taswifu nufusu min al-adha, zile nyoyo husafika kutokamana na maudhi na uchafu ambao kwamba uko ndani ya mioyo, bitilawati al-Qur'ani wad-da'awat, kwa kule kuisoma sana Qur'ani na kulingania katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo da'wa zimewekwa katika mwezi wa Ramadhani ili zile nyoyo zipate kusafika na zile nyoyo zipate kujaa imani ndani yake na zipate kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa leo tumependelea tueleze Kitabul Adab. Kitabul Adab, al-adab ni jamu ya adab, na kama tulivyoambiwa, man laysa lahu wirdun fahuwa qirdun wa man laysa lahu adabun fahuwa dubbun. Yule mtu ambaye kwamba hana nyuradi ambazo kwamba anazisoma kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hana adhkari zozote ambazo kwamba anazifanya, fahuwa qirdun, huyu ni kama yonda, huyu ni kama tumbiri, hana maana, ni kama mnyama. Kwa hivyo wewe binadamu lazima ujiwekee nyuradi. Nyuradi kama zile ni sababu ya wewe kusafishika moyo wako na ni sababu ya kuwa na akhlaqi, kwa sababu ikiwa wewe umesoma peke yake na huna akhlaqi, huna tasawuf, huna ilmu ya moyo, basi wewe ni zindiq, kama Imam Malik anavyosema, man tafaqaha walam yatasawafa faqad tafassaqa, yule ambaye kwamba ameiyakinisha ilmu ya sheria akaijua fiqh, lakini haijui tasfiyatu nafs, kuisafisha nafsi yake, hana ilmu ya nafsi, basi mtu kama huyo amekuwa ni fasik. Waman tasawafa walam yatafaqaha faqad tazandaqa. Imam Malik asema, na yule ambaye kwamba ataijua ilmu ya nafsi na asijue ilmu ya sheria, ilmu ya fiqhi, basi mtu huyo amekuwa ni zindiq.
Mtu huyo hana maana, ni kama hakuna kitu ambacho kwamba anakifanya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman laysa lahu adabun fahuwa dubbun, na yule ambaye kwamba hana adabu. Ikiwa wewe binadamu hujajipamba kwa adabu, basi tuambiwa mtu kama huyo ni kama dubu, yule mnyama ambaye kwamba aitwa dubu. Ikiwa huna adabu, basi mfano wake ni kama mnyama kama huo. Kwa ajili hiyo ni lazima mtu ajipambe kwa adabu, na adabu iko tofauti na akhlaq. Japokuwa adabu ni mchango mkubwa wa kukamilisha akhlaq, lakini adabu na akhlaq haziwezi kuwa sawa. Huwezi weza kusema adabu taami, lakini huwezi kusema akhlaqu taami, itakuwa umekosea. Au weza kusema fulanun khuluquhu au akhlaquhu alia, fulani tabia zake ziko juu, na huwezi ukasema fulanun adabuhu alia, haiwezekani, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba ni tofauti. Al-akhlaq ni kitu ambacho kwamba chapatikanwa ni katika sifa ya binadamu, yani sifa ya binadamu afaa awe na akhlaq, na akhlaqi ambazo kwamba ni mahmuda, ni ambazo kwamba zinashukuriwa, akhlaqi ambazo kwamba ni mzuri. Na adab ni katika vitu ambavyo kwamba humsaidia binadamu kukamilisha zile akhlaqi zake. Na akhlaqi ndo kitu ambacho kwamba chatakikaniwa kwa binadamu awe nacho kushinda vitu vyote. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an hakuna sifa ambayo kwamba alimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kama akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo kwamba ni mingi, lakini jambo kubwa ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsifu nalo ni wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia mzuri. Si kwa kuwa wewe Muhammad una tabia mzuri, la, wewe uko juu ya tabia mzuri. Yani ikiwa wewe una tabia, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya tabia kama ile. Ndio na Aisha alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia yake nini, akasema kana khuluquhu Qur'an, ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Qur'an. Na Aisha alishindwa kueleza tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema vile ilivyo Qur'ani ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya Qur'ani ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha tabia mzuri mwanzo mpaka mwisho, kuelezwa viswa vya anbiya, kuelezwa sheria na aya nyingine. Lengo kubwa ni sisi tuwe na akhlaq na tupate kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika sifa nyingi Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa al-akhlaq. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wewe Muhammad ndo umekuwa laini. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, lau ungelikuwa wewe ni shupavu, moyo wako ni mzito, basi hawa masahaba wangekukimbia na usingepata hata mmoja ambaye kwamba atakuamini. Lakini kwa yale makarimul akhlaq ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ikafanya masahaba wakaiamini dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba vyatakikaniwa kwa binadamu. Binadamu lazima uwe na adabu, na tutaeleza adabu ambazo kwamba zimekusudiwa ni zipi, na pia katika wakati mwingine tutaeleza akhlaqi ni zipi ambazo kwamba binadamu anafaa kuwa nazo. Kama tulivyotanguliza kusoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba iko katika Suratul Ahzab, Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwanadia waumini akisema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi Illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina ina, enyi ambao kwamba mmeamini, la tadkhulu buyuta nabii, musiingie katika nyumba za Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, ila ikiwa mmepewa ruhusa na mwenye milki ya nyumba kama hiyo ambayo kwamba ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anaumiliki nyumba ni mwanamume. Mwanamke hawezi kumiliki nyumba. Mwanamke anamiliki pahala pa kuishi. Wewe waweza kuishi pahala si milki yako, lakini ni mahala pako pa kuishi, pengine umepangisha hasa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi, na mkumbuke yale ambayo kwamba mnasomewa katika nyumba zenu. Hapa nyumba zenu ulama wakasema ni sehemu ambayo kwamba wanaishi. Kwa hivyo hapa twapata darsa kwa kuwa huwezi kuingia nyumba ya mtu ikiwa hajakupa idhini. Useme kwa kuwa lakini mke wake amenipigia simu niende, la Sheikh, ni makosa mpaka mwenye nyumba akupe idhini, akupe ruhusa, wewe uende ukakae ukapige mastori na yeye bila mwenye milki ya nyumba kukuambia wewe uingie, ni makosa makubwa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, wala musiingie katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina ina, ila mukipewa ruhusa kwa ajili ya chakula. Na hapa pia wameambiwa ni ruhusa kwa sababu wakati mwingine aweza kuja kwa khiari, pengine ana masala ataka kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ataka kuuliza kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweza kuja wakati wowote, na mbele aya kama hii itaeleza. Lakini ikiwa ni masala ya chakula, mpaka mupewe ruhusa kwa kuwa nawaalika wakati fulani muje nyumbani. Lakini ikiwa si masala ya chakula, huwezi kujiendea katika nyumba ya mtu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, illa an yudhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina ina walakin idha du'itum fadkhulu, ikiwa mumeitwa mumealikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ingieni katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ta'imtum fantashiru, pindi mtakapolisha mpaka mtakapojilisha kula chakula ambacho kwamba mmealikiwa, basi jitawanyeni, nendeni. Wala mustanisina lihadith, wala muskae kupumbazana kwa mazungumzo, kwa kupiga stori baada ya kulishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna dhalikum kana yu'dhi nabiyya fayastahyi minkum, hakika jambo hilo lamuumiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayastahyi minkum. Lakini ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaonea haya kuwaambia muondoke muende zenu. Na kisa kama hiki kilikuja wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab, akawaalika walima wakaja wakala. Baada ya kumaliza masahaba wakakaa kupiga mastori, ndo ikashuka aya kama hini kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallahu la yastahi min alhaq, na Mola Subhanahu wa Ta'ala siku zote hawezi kuona haya katika haki, japokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ana haya zaidi, na tutakuja kueleza mbele ni haya gani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko nayo na iko namna gani, na sisi twafaa tuifanye namna gani haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, na mkiwauliza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam muwaulize nyuma ya pazia, msiwaulize ikiwa ni mukabala, ni hiwar kati ya wewe na yeye, na hakuna sutra, hakuna pazia kati ya wewe na yule mwanamke ambaye kwamba unazungumza naye au wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, dhalikum aqrabu Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min warai hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Hiyo ndo karibu zaidi ya kusafishika kuwa tahara nyoyo zenu na nyoyo za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, na hamuna njia ya nyinyi kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia mambo ambayo kwamba yatamuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hamuna njia kuwaoa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wake za Mtume ni mamama zetu na sisi haturuhusiwi kuwaoa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima. Kwa hivyo aya kama hini tumeitanguliza kwa sababu lengo katika maudhui ya siku kama leo tumependelea kueleza haya. Tueleze haya ina kipao gani kwa Muislamu, na haya kwa Muislamu inatakikanwa namna gani Muislamu ajipambe na haya, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempambanua kati ya binadamu na viumbe wengine ambao kwamba ni tofauti, ni haya peke yake. Viumbe wengine hawana haya, lakini binadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa haya, na tutaeleza haya ni kitu gani na haya yatakikanwa namna gani kwa Muislamu. Tukitanguliza taarifu katika kuijua haya, asema alhaya, alhayau alhishma. Haya maana yake ni kuwa na hishma, dhiddul iqtiraha au dhiddul waqaha, ni kinyume cha kukosa haya, yani kujiaibisha katika jambo fulani ni kukosa haya. Lakini haya maana yake ni heshima ambayo kwamba anaimiliki binadamu. Na haya yatokana na kilma ambacho kwamba chatokana na haya, kwa sababu kuna hayatu ni jambo tofauti, hayatu ni uhai, lakini haya ndo utaipata alhayau. Na tukiangalia katika istilah ya haya, asema inqibadhu nafsi min shay'in wa tarkihi hadhran min al-lawmi fihi. Asema katika istilahi ya haya ni kuifunga ile nafsi min shay'in, kutokamana na kitu fulani. Pengine ilikuwa kuna jambo wataka kulifanya, lakini ukajizuia ukaifunga ile nafsi yako. Watarki, na kukiwacha kile kitu, hadharan anil laumi fihi, kujihadhari kutokamana na kulaumiwa katika jambo kama hilo. Hiyo ndo maana haya katika istilahi. Ni kitu ambacho kwamba ilikuwa waweza kukifanya, waweza kuzini mbele hadharani, lakini ukaizuia nafsi kwa sababu ya kuaibika na kulaumiwa. Kile kitendo cha kufanya vile ndo yaitwa haya katika istilahi. Na Ibnul Hajar Al-Asqalani akasema alhayau, haya khuluqun yab'athu sahibuhu, ni tabia ambayo kwamba humpelekea sahibahu, mwenye hiyo tabia, ala ijtinabi alqabih, juu ya kuepuka mambo ambayo kwamba ni mabaya, mambo ambayo kwamba ni machafu, na kumzuia yeye kutokamana na kufanya taksir katika haki za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ufupi wa taarifu ya Muislamu kujipamba na kuwa na sifa ya haya. Tukieleza haya twamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa na haya kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye kwamba alijipamba na tabia ya haya kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ukisoma katika akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona namna alivyokuwa akiamiliana na watu, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitangamana na watu ambao kwamba tabia zao zilikuwa ni mzito sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya hali ya juu.
Bali Nana Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kukifanyika jambo, ilikuwa hasemi kwa nini fulani amefanya kadha, au hamkabili akamwambia wewe kwa nini umefanya kitu kadha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwa nini watu fulani wafanya jambo kadhaa, kwa nini watu fulani wasema jambo kadhaa, kwa nini msiwaidhee. Hii zote ni haya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadith ambayo kwamba imetoka kwa Anas radhiallahu anhu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mtu ambaye kwamba juu yake ni mtu ambaye kwamba ana sufra. Alipoingia ana umanjano wa kitu. Alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia kitu, kwa sababu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hamwajihi mtu kwa kumkataza kitu uso kwa uso, kwa sababu ya haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lau qultum lahu yaghsilu hadha, lau mwaweza kumwambia ndugu yenu rafiki yenu aoshe umanjano kama huu ambao kwamba yuko nao. Hizi zote ni haya za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika umma kama hunu wa Muhammadia kuanguka na kudhalilika ni kukosekana haya. Leo ulimwengu wa kisasa ambao kwamba uloendelea umekosa sana haya, ndo ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatupa kila aina ya mateso na kila aina ya masumbuko kwa sababu ya kukosekanwa haya katika mujtamai kama hunu wa Kiislamu. Tutaeleza haya namna gani ulama wameieleza na kuigawanya ni haya gani ambayo kwamba mja afaa awe nayo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni haya gani ambayo kwamba binadamu afaa awe nayo kwa binadamu wenzake, na ni haya gani ambayo kwamba yafaa binadamu awe nayo yeye mwenyewe katika nafsi yake ajionee haya. Ulama wanasema alhayau huwa ra'sul fadaili alkhuluqiyya, asema hii ni haya ndo kipa cha mambo mema cha fadhila katika tabia za binadamu. Yani binadamu anapojipamba na sifa ya haya ndo anainuka zaidi cheo chake na kuwa karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni katika imad, ni katika nguzo katika zile shu'ab za iman, mojawapo ni haya ambapo kwamba tutakuja kueleza hadithi yake ambapo kwamba ameeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi yatimu din, na kwa ajili ya haya ndo inapatikana kutimia dini ya mtu. Wa huwa dalilu iman, nayo ndo dalili ya iman. Ukitaka kumjua mtu ana iman, muangalie, je, ana haya? Ukimkuta kwa kuwa ana haya, basi ni dalili kwa kuwa mtu kama huyu anao iman. Waraidul insani ila alkhairi walhuda, na ni yenye kumpakia binadamu, bimaana yenye kumsaidia yeye kumpeleka katika mambo ya kheri na katika mambo ya uongofu ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhayau la yati illa bikhair, haya haiji ila kwa kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haya haiji ila kwa kheri. Na kuna haya na kuna khajal. Khajal ni kujera na kitu. Mathalan, umeulizwa kitu na umekifanya ikawa umekosa jawabu, ile namna yako ya kufanya ya kwa ile hali yako ile yaitwa khajal, si haya. Pale umejera. Bimaana ulama wengine bali wasema kwa kuwa khajal maana yake ni kitu ambacho kwamba ni kibaya umekifanya na haipelekei katika kheri. Kwa hivyo haya, kuna haya na kuna khajal, na haya yatakikanwa katika kila jambo, lakini katika masala ya ilmu hakuna haya. Yule Ummu Sulaim alikuja kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akamwambia Rasulullah, inna Allaha la yastahi min alhaq, Mola Subhanahu wa Ta'ala haoni haya kutokamana na haki. Akamuuliza, je, mwanamke anapolala akaota, je, ni lazima aoge? Ni wajibu wake aoge? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni masala ya dini, hakuona haya, na yeye akamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema naam, idha ra'atil maa, pindi anapoyaona maji akaota, basi ni lazima aoge. Kwa hivyo katika haya ina mipaka yake. Katika ilmu huwezi ukaona haya kwa kuwa wewe umekuwa mtu mzima, kwa hivyo ogopa kwenda kusoma Qur'ani. Ile si haya, ile itakuwa ingia katika khajal na itakupelekea katika njia mbaya. Haya hakuna katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ima kwa kufaidika katika ilmu au katika kusoma hakuna haya, au katika kuuliza masala hakuna haya. Wa idha takhallaqa al-insanu bikhuluqi al-hayai, na huyu binadamu anapojipamba kwa tabia ya haya, dalla dhalika ala husni adabi, hiyo humjulisha kwa kuwa yeye anakuwa na adabu mzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kusafishika siri yake ambayo kwamba ni moyo wake, na kukamilika imani yake, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau shu'batun min aliman, haya ni kondo katika zile kondo ambazo kwamba zimeelezwa ni kondo za iman, mojawapo ni kuwa na haya, kujipamba na haya. Ndo kasema wa khuluqul hayai, na tabia ya haya, min afdalil akhlaqi wa ajalliha, ni katika tabia ambazo kwamba ni bora zaidi, bali ni katika tabia ambazo kwamba ni kubwa zaidi ambazo kwamba afaa awe nazo binadamu, na cheo chake ni kikubwa, na manfaa yake ya kuwa na haya ni makubwa kwa binadamu. Bal huwa khasatul insania, bali hiyo ni khususi ya binadamu. Faman la hayaa fihi laysa ma'ahu min alinsaniya illa allahma waddama, yule ambaye kwamba hana haya, hana ile sifa ya ubinadamu. Kuna binadamu na kuna ubinadamu. Ikiwa mtu hana haya, basi huyu hana sifa ya ubinadamu, yeye na wanyama itakuwa ni sawa sawa, kwa sababu kimekosekanwa kitu ambacho kwamba kinatakikana kwake yeye ambapo kwamba ni haya. Ndo akasema walaula hadha alkhuluq, lau si ni tabia ya haya, lam yuqra dhaif, mgeni asingekirimiwa, asingepokewa, wala yufa bil ahd, wala ahadi zisingetekelezwa lau ingelikuwa si haya, na wala amana zisingerudishwa kwa wenyewe, na wala hakuna mtu ambaye kwamba angekidhiwa haja zake lau ingelikuwa si haya. Mtu aweza kukufanyia jambo ambalo kwamba pengine si Muislamu, lakini jambo kama lile pengine ni amana umempa, ile haya yake kukosa heshima yake mbele ya watu, ikawa akaogopa akakurudishia nini? Akakurudishia ile haki yako, kwa sababu binadamu anao haya, lakini hayawani wamekoseshwa haya na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukieleza fadhila za haya, ikiwa ni katika sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwa kuwa inna rabbakum hayyun karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakika ya Mola wenu ni mwenye haya tena ni mkarimu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yastahyi min abdihi, au na haya kwa mja wake, an yarfaa ilayhi yadayhi, ainue mikono yake miwili mja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fayaruddahuma sifran, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala azirudishe mikono kama hiye, ile hali imerudi patupu, au khaibatain, yani kawa Mola Subhanahu wa Ta'ala hajamjibisha mja kama hii dua ambayo kwamba ameijibisha.
Ameiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haya katika hadithi nyingine ambayo kwamba imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haya kumwadhibu mzee ambaye kwamba amezeeka ile hali amemuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala huona aibu kumwadhibu mtu kama huyu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa na haya au mtu ambaye kwamba ataweza kuifanya namna ya haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutaeleza haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko namna gani na ni vipi kwa mja wake. Na haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bila shaka ni ukarimu na rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumhurumia yule mja, ndo ikawa ni haya kumuadhibu. Sisi kutuhurumia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile ndo haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutotuadhibu kwa makosa ambayo kwamba tunayafanya. Na haya ni katika tabia za malaika na ni katika tabia za anbiya wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu asema, ala astahyi min rajulin tastahyi minhu almalaika, je, nisione haya kwa mtu ambaye kwamba malaika wanamuonea haya, ambaye kwamba ni Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu wa ardah, kwa sababu walikuwa na hadhari kwenda kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakajipamba na tabia ya haya mpaka malaika wanawaonea haya ashabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali haya ni katika tabia ya Uislamu, ni katika khuluqi kubwa katika dini ya Uislamu. Wabihi yatamayazu almuslimuna an ghairihim, kwa hiyo haya ndo Waislamu wanaweza kujipambanua kati ya wao na wasiokuwa Waislamu. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema inna likulli dinin khuluqan, hakika kila dini ina tabia, kila dini ina tabia. Wa khuluqul islami alhaya, na tabia ya Uislamu ni haya, yani tabia kubwa ambayo kwamba imebeba dini ya Uislamu ni pale mu'min anapojipamba na sifa ya haya. Na haya na imani zimekutanishwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau walimanu qurina jamia, haya na imani zimekutanishwa pamoja. Fa idha rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, pindi moja inapoinuliwa na ile nyingine huinuliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya na imani ni kitu ambacho kwamba ni kimoja, na haya ndo humpelekea mtu akaenda kuipata pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhayau min aliman, haya ni kutokamana na imani, na imani, mtu ambaye kwamba anakuwa na imani ni katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imekuwa haya ni sababu ya kumwingiza mja katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tukiangalia haya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuwa nayo kwa mja wake ni haya ambayo kwamba mtu hawezi kuingiza akilini kwake wala hawezi kuifanya kwa namna kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba zake, istahyu min Allahi haqqal haya, oneni haya, kuweni na haya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuwa na haya. Qalu inna lanastahyi walhamdulillah, masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yetu sisi twaona haya na alhamdulillah, twamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qal, Mtume akasema laisa dhaka, sio haya ambayo kwamba mmedhania nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza haya ambayo kwamba inatakikanwa, akawaambia walakinna alhayaa min Allahi haqqa alhaya, walakinna alistihya min Allahi haqqa alhaya, lakini kuona haya kwa Mola, kumwonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Haki ya kumuonea yeye haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antahfadha ar-ra'sa wama waa, ni kuhifadhi kichwa chako na kile ambacho kwamba kimehifadhi kichwa chako, ikiwa ni maneno au nikiwa ambapo kwamba imekusanya kichwa, ni macho, ni masikio, uyahifadhi katika kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masikio yako yasisikize mambo ambayo kwamba yanamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, yasisikize mambo ambayo kwamba Mola ameharamisha. Macho yako yasione mambo ambayo kwamba ameharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani uhifadhi kichwa na kile ambacho kwamba kimehifadhi kichwa kwa kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watahfadha albatna wama hawa, na kuhifadhi tumbo lako na kile ambacho kwamba kimekusanya ndani ya tumbo, ima ni kula halali, ule kile ambacho kwamba kinamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, usile ambacho kwamba ni haramu. Ukifanya hivi utakuwa umekuwa na haya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watatadhakkara almauta walbila, na kukumbuka mauti na kuoza. Waman arada al-akhirata taraka zinata dunya, Mtume akamwambia masahaba, na yule ambaye kwamba ametaka akhera basi atawacha lile pambo la dunia, yani ataiwacha dunia na hatoweza kughurika na dunia. Faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa alhaya, ambaye kwamba atafanya hivyo basi atakuwa amekuwa na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumuonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mlango wa haya umejigawanya katika sampuli nyingi, lakini kwa wakati, kwa haya machache ambayo kwamba tumeeleza yatutoshe katika kipindi kama hiki, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki katika kipindi chengine tutaendelea kumaliza mlango kama hunu wa haya, kwa sababu ni mlango ambao kwamba unatakikaniwa sana, haswa katika mujtamai kama hunu, ikiwa sifa kama hii ni ya haya imekosekanwa katika mujtamai wa Kiislamu. Kwa haya machache, Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu na akubali amali ambazo kwamba tunazifanya katika mwezi kama hunu, mwezi mtukufu wa Ramadhani.